Ni tukio muhimu sana la kukabidhiwa magari mapya mawili kwa ajili ya kubebea wagonjwa, yani ambulance. Tumeona vifaa vilivyoko katika ambulance, wenzetu wataalamu wametuonyesha na mmesikia wakisema kwamba si ambulance zote zenye vifaa kama hivi vilivyopo katika magari yetu. Kwanza, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, nitoe shukrani kubwa sana kwa wenzetu wa Korea kumuunga mkono au kuunga mkono juhudi za serikali yetu katika kuimarisha huduma za afya nchini. Na moja ya eneo katika kuimarisha huduma za afya nchini ndio hili la kutuwezesha kupata magari ya kubeba wagonjwa, yani hizi ambulances. Kwa kweli tunashukuru sana.
The life is very important. But you are here to save life. Good job. God always bless you because you are involved in life-saving job in Mloganzila Hospital. And Mloganzila Hospital is developed and developed every day with the cooperation of Korea. It's very good.
Kama serikali tunashukuru leo tumepokea ambulensi mbili kutoka msaada wa nchi ya Korea ambayo imeendelea kuongeza juhudi za Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kuboresha huduma za afya. Kama mnavyofahamu kwamba ili mgonjwa asafirishwe kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine lazima awe amesafirishwa kwenye ambulance, na ambulance ambayo ina vifaa muhimu vyote. Nadhani mmeshuhudia kwamba ambulance hizi mbili ambazo tumezipokea zina vifaa vyote vya muhimu vya dharura endapo mgonjwa atasafirishwa kutoka pointi moja na kwenda pointi nyingine. Na unapomsafirisha mgonjwa katika ambulance ambayo ina vifaa vyote, una uhakika kwamba mgonjwa huyo atafika eneo husika akiwa salama na kuendelea kupata huduma. Hii ni kwa ajili ya kuboresha huduma kwa wagonjwa wetu katika maeneo mengine, maana serikali na yenyewe pia inasaidia. Na kama mnavyofahamu kwamba mwishoni mwa mwaka tulipokea zaidi ya ambulance 600 ambazo zimegawanya katika wilaya na mikoa nchi nzima. Lakini bado hawa ni Korea. Tunatamani na wadau wengine waje kutoa misaada zaidi kwa kuisaidia serikali kusukuma mbele gurudumu la kuboresha huduma za afya hapa nchini. Na inawezekana ni ambulance, inawezekana ni vifaa, na inawezekana pia ujuzi. Kwa mfano hawa ambao wametuletea ambulance pia wametusaidia katika kuwawezesha wataalamu wetu wa afya hapa nchini kuboresha huduma bobezi. Na nadhani mnafahamu kwamba kama nchi sasa hivi tuko katika kuhakikisha kwamba tiba utalii inasonga mbele. Royal Tour imetuletea tiba utalii. Kwa tunataka kwamba wananchi wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika waje Tanzania kupata huduma. Kwa sisi tuko katika mkakati wa kuboresha huduma za afya hapa nchini, wananchi wetu wapate huduma bora na wageni wanaokuja hapa nchini pia waweze kupata huduma bora.